Leo tuna mkutano mkuu wa mwaka wa wanahisa wa kampuni, mkutano wa 38. Kama ilivyo ada kisheria, tutakuwa na ajenda kadhaa ambazo wanahisa watazizungumza. Ajenda kuu kabisa moja ni kupitisha mahesabu ya kampuni ya SWISSPORT ya mwaka 2022, lakini vile vile kuzungumzia gawio la kampuni kwa mwaka 2022. Kwa kifupi kabisa, mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka mzuri wa kampuni, na kama mnavyojua kulikuwa kuna tatizo la uviko au janga la uviko miaka miwili iliyopita, lakini tunafurahi kwamba matokeo yetu ya kiutendaji na kifedha yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Revenue yetu kwa mwaka 2022 ilifika bilioni 37 ukilinganisha na bilioni 30 ambayo tulipata mwaka 2021. Kwa hiyo inaonyesha namna gani biashara ilikuwa ama ilirejea katika hali yake ya kawaida ndani ya mwaka 2022. Halikadhalika vile vile faida ya kampuni imeongezeka. Faida kabla ya kodi imekuwa ni bilioni 3.9 mwaka 2022 ukilinganisha na bilioni 2 ambayo tulipata mwaka 2022. Lakini vile vile faida baada ya kodi imeongezeka ambapo kwa mwaka 2022 tumepata bilioni 2.5 na kwa mwaka 2021 faida ilikuwa ni bilioni 2.1. Na kwa msingi huo, kulingana na taratibu ambayo tumejiwekea, kampuni imejiwekea kukubaliana na wanahisa wake, kampuni italipa gawio la shilingi bilioni 1.5 ambayo kimsingi kila share moja itapata gawio la shilingi 41.8.
Tupo leo katika mkutano mkuu wa SWISSPORT, na uzuri wa kampuni ya SWISSPORT, ukiwekeza kwa kununua hisa zake una faida kubwa, niseme kama tatu nne. Ya kwanza, gawio. Leo tutapata gawio la shilingi 41.8 kwa kila hisa, sawa sawa na shilingi bilioni 1.5, na hili ni ongezeko la zaidi ya asilimia 50 ukilinganisha na mwaka uliopita. Kwa hiyo wanahisa wote tuliokuja hapa leo tutaondoka na gawio. Faida ya pili ya kampuni ya SWISSPORT ukinunua hisa zake ni ongezeko la thamani. Bei ya hisa ya SWISSPORT imeongezeka kutoka shilingi 225 mpaka shilingi 1640, sawasawa na mara saba ama asilimia zaidi ya 700. Aliyeweka milioni 1 sasa ni milioni 7, aliyeweka milioni 10 sasa ni milioni 70. Kwa nini? Ni kwa sababu bei ya hisa imeongezeka. Lakini sababu ya tatu kwa nini ni muhimu kufikiria kuwekeza kampuni ya SWISSPORT, imeambatana na sekta ya utalii. Sekta ya utalii Tanzania inakuwa kwa kasi zaidi ya asilimia 50, tunaona ya utalii ikiongezeka mwaka kwa mwaka hadi asilimia 100. Kadiri watalii wanavyozidi kuingia nchini Tanzania ndivyo kampuni ya SWISSPORT inavyotoa huduma kwa ndege zinazoleta watalii inavyopata faida. Kwa hiyo ile sekta ambayo SWISSPORT imejikita ni sekta muhimu yenye kuleta faida nzuri sana kwenye uchumi wa nchi yetu, na hivyo inafaidika moja kwa moja. Sababu ya nne na ya mwisho ambayo ningependa kuzungumza katika sababu nyingi ni fedha za kigeni. Kampuni ya SWISSPORT ukinunua hisa yake ni kama umechukua fedha yako umeiweka kwenye dola. Kwa nini? Wateja wa SWISSPORT wengi hawatozwi shilingi, wanatozwa dola. Kwa hiyo wewe unavyochukua shilingi yako ukanunua hisa ya SWISSPORT kwa shilingi 1640 bei ya leo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, ni sawasawa na umechukua fedha yako ukaenda kuinunua dola, kwa sababu SWISSPORT itatengeneza fedha kwa dola, kwa euro, kwa paundi na fedha nyingine za kigeni kutokana na shirika la ndege linalokuja nchini Tanzania. Kwa hiyo wanapozibadilisha zile fedha na kuziweka katika fedha za Kitanzania, mara nyingi zinakuwa ni fedha nyingi za Kitanzania, kwa sababu wale wamelipwa kwenye strong currency ama fedha ya kigeni yenye nguvu zaidi kuliko fedha ya kwetu, na hivyo unajikuta unapata ile ongezeko la thamani ya fedha ya kigeni kama faida kama mwekezaji wa kampuni ya SWISSPORT. Kwa hizo ndio faida nne ambazo ningetamani kuzungumza na kuwashawishi mnaopenda kuwekeza katika hisa pengine kufikiria kampuni ya SWISSPORT. Asanteni sana.
Kama mnavyokumbuka wote, tumetoka kwenye kipindi kigumu kidogo, kipindi cha corona, ambapo kwa ujumla soko hasa kampuni ya SWISSPORT ilipitia kipindi kigumu, lakini baada ya ile sasa tumerudi Kwenye kipindi cha recovery tunarudi sasa kwa namna nyingine, ambapo tukiangalia kwa ujumla industry ya kusimamia mizigo na kushughulikia mizigo pamoja na utalii umeongezeka na soko limekuwa kwa ujumla wake. Vitu vikubwa, faida zilizopo kwenye uwekezaji kwenye hisa. Kwenye hisa, kitu cha kwanza ni kupata ongezeko la thamani. Tunashuhudia kwa kampuni yetu ya SWISSPORT kumekuwa na ongezeko la thamani ukilinganisha toka tunaanza mwaka mpaka sasa hivi. Tukilinganisha kwa statistics zilizopo kwa mwaka 2022, hisa moja ya SWISSPORT ilikuwa inauzwa shilingi 1000 kamili, lakini kwa sasa imepanda mpaka shilingi 1500 mpaka shilingi 1600. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza cha kujivunia. Kitu cha pili ni gawio. Kwa mwaka 2021 kutokana na corona na kutokupatikana kwa faida kidogo kulikuwa hamna gawio, lakini kwa mwaka 2022 leo tutashuhudia wote, moja ya vitu vitakapopitishwa ajenda ni gawio ambalo litatoka kutokana na faida iliyopatikana kwa mwaka 2021. Kwa hiyo cha kushauri tu ni kuongeza uelewa wa Tanzania wengi, watu wengi waweze kuelewa namna gani ya hisa zinavyofanya kazi, na zaidi ya yote kitu cha kuzingatia tu, hata tukijikumbusha kidogo kwa mwelimishaji alikuwa akituelekeza pale, uwekezaji kwenye hisa sio kitu cha kuweka unaondoka unaenda kulala nyumbani. Ni kitu cha kufuatilia kila siku, kujua information ambazo zitaweza kuongeza ufanisi na matokeo chanya ya uwekezaji.